TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV Al
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea na maudhui tulikuwa tuyazungumzia pambazuko jema, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Ni kuwa tulikuwa tunazungumzia masala ya mtu kusoma na kusimama juu ya zile nusus yeye mwenyewe, tofauti yake na mtu wa kusikia. Tukataja kadhia za kwamba mtu akifanya jambo la kisharia yataka awe na mustanad, mategemeo ya kisharia ya amri au ya katazo. Katika haya kuna mambo ambayo hujitokeza katika ndimi za baadhi ya watu na wakaghafilika kwamba tunaposema maneno haya hututoa sisi katika mila ya Kiislamu, kama kufanya istihzai mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Sa masaili ya sharia, ima uwe unafuata au akali ya jambo, kama hufuati usitoe ulimi wako kudhalilisha mafundisho ya sharia, sababu unapofanya istihzai dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wewe kuwa una kigurupu cha watu una chuki na wao, unawachukia, hoja na sababu wao wameamua kufuata suna za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, na wewe umeamua kuchunga maslahi yako, kwa sababu mtu anayefanya mambo ya uzushi siku zote huwa yeye si kwamba hajui kwamba lile analolifanya ni la makosa wala si sawa. Wanajua sana kwamba yale wanayofanya ni makosa, si ya sawa. Lakini sasa wewe mwenyewe ukisoma kwamba hii ni suna ya Bwana Mtume, bal amri nyingine zipo, wanazuoni wasema amri yoyote inayofungamanishwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni katika kabairu dhunub, ni katika madhambi makubwa. Sasa mtu aje kufanya istihzai jambo lile la dini, na wewe uko pale ukachekea, kwa maana kwamba wewe pia unasapoti yale maneno anayoyasema yule. Sasa nyinyi nyote wawili muko katika hali ya hatari, kwa sababu ile ni naqidh ya Uislamu. Lakini shida yetu sisi Waswahili mara nyingi tunao nawaqidhul udhu, mambo ya kutangua udhu, lakini hatuna nawaqidhul islami katika akili zetu. Tutapozisoma sasa tofauti ni hii, unaposoma kwamba hii kumbe si watu kwamba wafanya, hii ni amri ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Hii sio kwamba watu wanafanya, hili ni katazo, Mtume alikataza. Ukisoma wewe mwenyewe ile hadithi ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, athari yake katika nafsi yako itakuwa ni kubwa. Sasa pindi utapomwona mtu anafanya istihzai sunna za Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi au makatazo aliyoyakataza Mtume, hutokubaliana na yeye, hutokuwa ni mtu mwenye kuchukuliwa na hamasa hamasa za kijingajinga. Mtu atezee dini ya Mwenyezi Mungu, atezee suna za Mtume, na wewe ukubaliane naye. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtu unasoma lile jambo unaloliamini, si la kusikia, ni jambo umelisoma. Kwa hivyo utaona huwekwa watu majuhala wakatezea suna za Mtume, na watu huku wacheka. Kuchekea nini? Mtu anafanya istihzai ndevu, mtu anafanya istihzai mtu kuvaa nguo ambayo imeinuka kwenye haikugusa tindi la mguu kule chini, ambayo kwa mwanamume ndivyo alivyofundisha Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Mtume hakufundisha mwanamume kuvaa nguo ndefu ya kuburuta chini. Nguo ya kuburuta chini ni nguo ya mwanamke. Wanawake ndio waliambiwa waongeze shubiri moja chini. Sasa wale walioamrishwa wavae fupi wavaa ndefu, wale walioamrishwa wavae ndefu wavaa fupi. Angalia tanakudh. Lakini haya yote kwa sababu nini? Kwa sababu sisi hatusomi.
Tungekuwa ni watu wenye kusoma, basi hatungekubaliana na mawazo ya mtu kutezea dini ya Mwenyezi Mungu na sisi tukacheka, kwa sababu hii jambo la hatari kabisa. Qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahziun, Mungu na mtume wake na aya zake munafanya istihza. La tahtadhiru, musitoe nyudhuru, kad kafartum ba'da imanikum, mumekufuru baada ya kuamini kwenu. Masala ya kutezea dini ya Mwenyezi Mungu, suna za Bwana Mtume si masala madogo, lakini haya yatakuwa na athari kwa mtu gani? Yatakuwa na athari kwa yule mtu anayesoma. Sasa wewe na ahli yako na watoto wako mkisoma, hii ni amri ya Mtume salawatullahi wasalamu alaihi. Mtume ameamrisha tufanye hivi, Mtume ameamrisha tuseme hivi, mutakuwa ni watu wenye kutekeleza yale mafundisho katika maisha yenu ya kila siku, na hili ndilo yataleta mabadiliko ya kikweli kweli katika maisha ya mujtamaa wetu. Tapokuwa ni watu twafanya mambo kwa maarifa, twafanya mambo kwa kusoma, na hii itakuwa ni mujtama ambao umejihami, umehami yale maamrisho ya kisharia, umehami yale mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alaihi. Kwa hivyo tunaposoma tunapanua mawazo yetu, tunaposoma tunajihami na fikra potofu, fikra za watu ambazo wamezibuni. Tunaposoma dini yetu itakuwa nyepesi, kwa sababu utajua hivi kumbe ndivyo inavyotaka sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, lakini usisahau kusubscribe Iqra katika Pambazuko Jema kwenye Al Haajar TV, na umfikishie ujumbe mwenzako. Hii silsila inaendelea kila asubuhi yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.